Filamu yetu ya leo inaanza na familia moja hivi ambayo alikuwepo mume na mke, na hawa bwana walikuwa wamepewa habari nzito kwelikweli, na hii habari ilikuwa ni ngumu kuipokea, yani ni habari nzito, yani ni nzito kwelikweli. Na hiyo habari inasema kwamba miaka 6 iliyopita wakiwa hospitalini watoto wao walichanganywa, yani mtoto wao wa kiume ambaye anaitwa Keda sio mtoto wao wa kumzaa. Sasa mwanaume ambaye anaitwa Ryota alikuwa ni mfanyakazi anayefanya kazi sana na maisha yake yalikuwepo kwenye hii career yake. Alikuwa na muda mdogo sana kwa familia yake, lakini walikuwa na kazi kubwa sana ya kumlea mtoto wao, na mara nyingi Midori ambaye ni mkewe alikuwa anahusika zaidi kwenye malezi ya mtoto, na yeye alikuwa ni mama wa nyumbani. Mumewe alikuwa ni mtu ambaye anapenda ushindani sana. Yani highly competitive kwa Kiingereza hapo kidogo. Kimombo fulani hivi. Na yeye jamaa alikuwa anaona mafanikio ndo kitu pekee anachohitaji kwenye maisha, yani kuwa na pesa nyingi. Lakini Keita mtoto wake yule mdogo hakuwa kabisa kama baba yake. Alikuwa ni mtoto ambaye ni mkimya muda wote, alikuwa ni mtulivu na alikuwa hapendi mashindano kama baba yake. Na kusema kweli, kwa muda mrefu Mshua baba yake na udogo amekuwa ana struggle sana kumuona mwanae yuko tofauti sana na yeye. Lakini sasa baada ya kujua kwamba huyu mtoto sio wa kwake, reaction yake ikawa imebadilika sana na akaonekana kabisa kuachilia kitu. Na hiyo hali ilimuonyesha kabisa mkewe Midori kwamba mwamba kama ameshampotezea kabisa huyu mtoto. Hilo jambo likawa limemuuma sana. Jamaa akaongea maneno mazito kidogo ambayo yakamfanya Midori ajisikie vibaya sana. Lakini jamaa akasema kwamba personality ya Keita inaonyesha kabisa kwamba huyu sio mtoto wangu, na ndio maana tangia mwanzo nilikuwa nina wasiwasi na huyu mtoto. Hata mimi ninavyopambana kwa namna hii na ninavyopambania maisha, huyu mtoto hafiki popote kwenye hiyo. Na Ryota akasema sasa nimejua huyu sio mtoto wangu kumbe. Lakini Midori akanajisikia kuumia sana, na aliumia sana kwa yale maneno ambayo mumewe alikuwa akiongea. Kwake yeye Midori, upendo na kujali ilikuwa ni kitu kimoja cha msingi sana, no matter yule mtoto ni wa kwao ama si wao. Lakini Ryota reaction alizozionyesha zikampa maswali mengi sana Midori, na akamwambia kwamba hivi kweli siku zote hizo ambazo tumekuwa tunamlea huyu mtoto ushawahi kumuona hata siku moja kwamba ni mwanao? Sasa hapa story inaonyesha kwamba akati Midori ni mjamzito na anakaribia kujifungua, aliamua kwenda kijijini kwao kwenye hospitali ndogo kabisa ambayo ipo karibu na nyumbani kwao alikokulia yeye, na alitaka kuwa karibu na wazazi wake ili ajifungue akiwa karibu na wazazi wake, kwa sababu alikuwa anajua kabisa mumewe Bwana Ryota yuko bize sana na kazi zake. Sasa kulingana na ubize wa mumewe inakuwa ni ngumu kuweza kumsaidia yeye kipindi cha ujauzito bwana. Sasa ndio maana akaamua kwenda kijijini akajifungulia huko. Lakini kwa sababu hiyo mume wake na Midori akamgeukia na kumgeuzia kibao kwamba wewe ndio uliyesababisha haya yote. Usingeenda kujifungulia huko kijijini kwenu haya yasingetokea. Na mimi ninajua kabisa ungejifungulia hapa hapa mjini ili jambo lisingejitokeza hata kidogo. Jamaa akaanza kugeuza kila kitu kumfuata mkewe. Kama mkewe ndiye sababu ya kila kitu. Na akamwambia kama wewe ni mama kweli, ulitakiwa kujua mapema kabisa kwamba huyu mtoto si wa kwako. Inawezekanaje wewe usimtambue ambaye mtoto wako? Mtoto wako kama si wako ni rahisi kumtambua kama mama. Mpaka mtoto unamlea anafika miaka 6 sasa hivi. Bado hujamjua kwamba ni wako ama si wako. Kusema kweli, haya maneno ya mume wake Midori alimuumiza sana sana, kiasi kwamba akawa hana cha kufanya. Yeye alikuwa anataka kufanya jambo zuri kwa ajili ya mtoto wake, kwa sababu alijua kabisa hana msaada huku mjini, ndio maana akaenda kijijini ili apate kusaidiwa na wazazi wake. Lakini sasa yeye ndiye anashikwa kama mtuhumiwa namba 1, na kosa sio la kwake, kosa ni la hospitali. Na kusema kweli, kuanzia hapo mahusiano kati ya hawa wanandoa wawili yakaanza kuwa magumu sana, yakawa na maumivu makali sana. Maswali wakawa wanajiuliza, je, waendelee kuishi na Keita, mtoto ambaye wamemlea kwa miaka 6 na walikuwa wanampenda sana, au wamrudishe kwa wazazi wake? Sasa hospitalini nako kukawa kuna mambo yanaendelea. Madaktari pamoja na viongozi wa ile hospitali wakawa wanakaa pamoja kwa ajili ya vikao vya kupanga nini kifanyike, kwa sababu lile jambo lilikuwa ni gumu kweli kweli. Gumu kwenye sura ya hospitali, lakini pia gumu kwenye mazingira ya pale ndani kwa wafanyakazi. Wakawa wanataka wafanye DNA test kubwa ili kuweza kujua na kutafuta mtoto halisi wa kila familia. Sasa baada ya kufanya research za muda mrefu ngumu za kumtafuta yule mtoto mwingine, na ndipo akawa amegundua kwamba Keita pamoja na kijana mwingine ambaye anaitwa Yuse au Liuse au Ruse walikuwa wamebadilishwana wakiwa watoto wadogo kipindi hiko wanazaliwa, na hizo familia zote mbili zikaletwa pamoja kwa mara ya kwanza kabisa. Ilikuwa ni tofauti kidogo kati ya Ryota pamoja na Midori ambao walikuwa wanaishi maisha ya familia ya kati. Maisha kwao hayakuwa magumu, yani kuishi ilikuwa ni kawaida sana. Lakini ile familia nyingine ya bwana Yudai pamoja na mkewe Yukari, familia yao ilikuwa ni maskini kidogo, hawana pesa kama familia ya kina Midori. Wao walikuwa na duka dogo la kufanyia repair vitu na walikuwa wana watoto watatu. Maisha yao yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu mshua wasipomletea redio sijui nini vya kurekebisha pale, hakuna pesa nyumbani. Lakini Yukari pia mkewe wa yule jamaa alikuwa akifanya kazi kwenye duka ambapo angalau aweze kuongezea kiasi chochote kwenye familia yake bwana. Sasa upande wa Midori, hii issue ikawa ina maumivu sana, kwa sababu alikuwa na complication nyingi sana kipindi cha kujifungua na hawezi kupata mtoto tena kwenye maisha yake. Na hilo jambo ndo maana lilifanya kwamba yeye na Keita wawe na bondi kubwa sana. Na alifikiria kwamba hana chance nyingine yoyote ya kuwa mama. Sasa upande wa pili wakati anaongea pamoja na familia ile nyingine, familia ile nyingine ikagundulika kwamba yule mwanaume mwenye ile familia akawa na interest nyingine. Yeye kwa sababu maisha yake ni magumu, akasema inabidi hospitali ipigwe fine na watoe hela nyingi za kuwalipa hawa wote. Sasa upande wa Midori pamoja na mumewe, wao walikuwa kwenye kipindi cha emotion kweli, wakiwaza na kufikiria mtoto aliyemlea kwa muda mrefu sasa inabidi wamwachie tena. Lakini bwana Yuda yeye alikuwa anaona huu ndio wakati wa kupiga pesa hapa. Hapa tutapiga pesa ya maana. Lakini Midori yeye roho ikanamuuma sana kwa sababu alikuwa anaona anampoteza mtoto wake. Amemkuza kwa miaka 6. Sasa wakati wako pamoja, hao watoto na wenyewe wamekutana wakiwa wameenda sehemu za michezo na nini. Lakini Keita yeye alilelewa kwenye familia ambayo inafuata discipline, yani anaheshimika, anaheshima huyu mtoto, afanyi vitu hivi hivi tu kawaida kawaida. Si unajua tuna familia za kishua. Lakini pia alikuwa introvert, yani sio muongeaji sana. Yeye ni mtu ambaye yuko kimya, anasoma vitabu, mambo yake ya chini chini. Lakini yule Ruse alikuwa ni mtoto ambaye ameishi kwenye familia ya Kiswahili kweli kweli, na alikuwa anaishi Uswahilini. Ilikuwa ni kelele kila muda kwenye familia yake. Na huyu dogo alikuwa na confidence sana. Unajua sisi watoto wa Uswahilini, tuliozaliwa Uswahilini, tunakuwa na confidence sana. Na huyu dogo alikuwa na confidence, anaweza kila kitu. Yeye kidogo alikuwa ana mwili mkubwa mkubwa kidogo kuliko mwenzie. Sasa upande wa pili, madaktari wakiwa na wanasheria wa ile hospitali wakawa wamepanga kabisa kwamba sasa tufikie conclusion ili jambo liishe. Watoto warudishwe kwenye familia zao kwa sababu damu hauwezi ukazitenganisha. Kila mtoto aende kwa wazazi wake, mambo yaishe. Lakini Ryota, mume wake na Midori, yeye kwa sababu alionekana pale kama ndiye mtu mwenye heshima kidogo, akaamua kuongea kwa haraka. Baada ya kusikiliza maneno ya madaktari na wanasheria wao, akasema kwamba nadhani hilo jambo liko sawa. Lakini shida ikaja kwa hawa mama wawili, Midori pamoja na Yukari. Wao walijawa na wasiwasi mioyoni mwao, kwa sababu kila mmoja alikuwa ameshatengeneza bondi kubwa na huyu mtoto, kwa sababu hao watoto walionekana kama watoto wao na waliwalea kwa misingi hiyo. Ilikuwa ni ngumu wao kuanza kufikiria kufanya mabadilishano ya namna hiyo. Mambo yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu hao wanawake wawili walivyokutana wakajua kabisa waume zao hawawezi kukubali hata kidogo. Hata Midori akawa na wasiwasi sana kumpoteza kijana wake Keita, kwa sababu amemzoea na anampenda sana. Lakini baadaye alivyorudi nyumbani akawa amekutana na mama yake, na mama yake alikuwa ni mtu anayemsupport sana kwenye mambo yake magumu. Midori akaenda kwa mama yake akalia sana, na akamwambia mama yake kuhusu ile idea ya kubadilishana watoto. Na mama yake alijua kabisa kwamba ni namna gani binti yake alikuwa anampenda Keita, na idea kubwa ya kuwabadilisha hao watoto ilikuwa ni jambo la maumivu makali sana, na ilikuwa ni jambo la kutesa moyo wake. Sasa baada ya hapo hili jambo halikuwa rahisi sana, kwa sababu kulikuwa kuna mambo mawili mazito. Kuna mambo ya kubadilishana watoto, lakini hawa watoto bado wako connected, wana bondi kubwa na kila familia. Mtoto huyu ana bondi na familia hii na huyu ana bondi na familia hii, na hiyo bondi kuivunja inakuwa ni ngumu sana. Lakini upande wa Ryota, mume wake na dada yetu hapa, yeye alikuwa ni mtu ambaye anaamini kwenye mambo magumu sana, kwa sababu pia na yeye alikuwa na mahusiano mabaya sana na baba yake. Hakuwahi kuwa na mahusiano mazuri na baba yake. Alikuwa ni mtu Mwenye amenyooka sana, ambaye anaamini kwamba damu haiwezi kupotezwa hata kama ulifanya makosa. Yani mfano ulichepuka ukazaa mtoto huko, lazima atafutwe kwa gharama yoyote ile. Baadaye Ryota akaenda kwa baba yake na kumwelezea kile kilichotokea, matatizo ambayo hospitali imeyasababisha. Baba yake akamwambia, kwani hilo lina cha kufikiria mwanangu? Mchukue mtoto wako haraka iwezekanavyo. Hakuna kingine hapo, hakuna mazungumzo wala nini. Na sasa hapa tunakuja kujua kwamba maisha ya Ryota akiwa kijana mdogo yalikuwa ni complicated sana. Baba yake na mama yake waliachana yeye akiwa mdogo sana. Ingawa yeye wakati mdogo alikuwa anataka kuishi na mama yake, lakini mahakama ikaamua kwamba jamaa akaishi na baba yake mzazi. Kuna wakati mdogo Ryota akaamua kutoroka ili aende akaishi na mama yake, lakini baba yake akaenda pale akamchukua kwa nguvu na kumtandika kweli na kurudi naye nyumbani kwake. Lakini jamaa katika ukuaji wake alilelewa na mama wa kambo pia. Lakini kwa bahati nzuri huyu mama wa kambo aliwalea vizuri sana. Aliwalea yeye pamoja na kaka yake kwa moyo thabiti kweli kweli. Na yeye huwa aliongelei sana hilo jambo, lakini ni jambo ambalo limepita kwenye maisha yake. Sasa lile jambo likawa linaendelea bwana. Ikawa imefika siku ya kwenda mahakamani, na yule nesi ambaye alifanya hilo kosa akasimama kwenye kizimba cha mahakama na kuanza kuongea. Akasema, mimi kweli niliwabadilisha hawa watoto. Niliamua kufanya hivyo kwa sababu nitaka kujaribu na kuona itatokeaje nikifanya hivyo. Kwa sababu mimi nimeolewa na mume wangu, na katika kuolewa na mume wangu nimelea zaidi watoto ambao sio wa kwangu, watoto wake mume wangu ambao aliwazaa akiwa kwenye ndoa nyingine hapo kabla mimi hajanioa. Sasa hilo jambo likali linanisukuma na mimi nitake kuwafanyia watu wengine kama ambavyo mimi nimefanya kwenye maisha yangu. Hilo jambo liliwafanya watu ambao wako pale mahakamani waumie sana. Hilo jambo liliumiza watu wengi sana na kufanya hizi familia mbili ziishi na watoto ambao sio wao kwa muda wote wa miaka 6. Lakini kabla tujaendelea, jamani, naomba niwashirikishe channel hii mpya ambayo tumeifungua mahususi kwa ajili ya stori za maisha ya watu. Kama wewe una story ya maisha yako au wewe unapenda kuangalia na kusikiliza stori za maisha ya watu, mambo magumu ambayo watu wameyapitia na vitu kama hivyo, basi ninakukaribisha sana kwenye channel hii uweze kufurahia na kusikiliza na kujifunza maisha ya watu. Angalia kidogo hiki alafu uniambie umeona. Siku moja Alhaji alikuja kuongea na mama yangu, akamwambia mama yangu angependa kunioa mimi. Lakini mama akasema, kwani wewe mzee haumuoni kwamba huyu binti ni mdogo? Amina ni mdogo sana kwako, ana miaka 18 tu. Alhaji akasema ndio, lakini mimi nina uhakika kwamba nitamlea vizuri, na kwa umri wa miaka 18 ni mwanamke kabisa huyo, na anaweza kuwa mke wa mtu bila shida yoyote, lakini nitampeleka shule akasome vizuri na apate ajira nzuri, kwa sababu mimi ninampenda sana na ningependa nimtunze na kumpa maisha ya mbeleni. Na akamhakikishia mama kwamba familia yetu haitokosa chochote, yani pesa za hapa na pale haitokuwa shida. Oya, kama umeipenda hii basi link ipo kwenye bio hapo na comment ya kwanza utaona link ya channel hii hapa. Nenda ka subscribe kule, nenda kaangalia video zake, lakini tuendelee na movie letu. Ili jambo liliwafanya hao wanafamilia wakasirike sana. Yudai, Yukari na Midori wakawa wamekasirika mno, wakawa na hasira sana, na wakawa wanataka majibu, wanataka na sheria ifuate mkondo wake, na ikiwezekana huyu dada apelekwe jela kabisa, afungwe maisha. Lakini Ryota yeye alikuwa yuko tofauti na wenzake, kwa sababu hakutaka kufikiria ya zamani. Yeye alichokuwa anakihitaji pale ni kwamba anataka mtoto wake tu. Hayo mengine sijui yule dada afungwe, sijui mambo ya emotions, yeye hakuna. Kumbuka hata alikuwa hana muda na mtoto wake wenyewe. So alikuwa hajatengeneza bondi kubwa kiasi hicho. Yeye anachotaka ni damu yake. Mambo ya sheria sijui zifuate mkondo wake, yeye hataki kuelewa hata kidogo. Sasa wakati hiyo hali inaendelea, kuna kitu ambacho Ryota akawa amekishtukia. Akawa ameona mkewe Midori anagoma kumwachilia Keita, kwa sababu yeye kwake hili lilikuwa ni kama tukio la kizuizi, yaani mkewe anamzuia kumchukua damu yake. Sasa jamaa kama kawaida yake, kitu cha kwanza yeye ni kutafuta solution haraka iwezekanavyo, kwa sababu anamtaka mtoto wake. Akaamua maamuzi ambayo yatamsaidia yeye. Akasema sawa, mimi nitakachokifanya nitawalipa pesa ile familia, wanipe mtoto wangu, tuwalee watoto wote wawili. Kwa sababu aliamini mkewe kwa upendo aliokuwa nao angewalea wote watoto wawili kwa pamoja. Na kwa akili yake hili jambo lilikuwa niko logical zaidi na lilikuwa liko practical zaidi, kwa sababu mkewe hawezi kumwachia Keita. Sasa alipoileta hili jambo mbele ya Yudai pamoja na Yukari ikawa ni ngumu sana. Hawa wakaona kama jamaa Amewadharau kwa sababu wao ni maskini. Amewadharau na kuwaletea jeuri za kipesa mpuuzi huyu kabisa. Kwa sababu walidhani kwamba jamaa anataka wauze mtoto. Wakasema hata ukitupa pesa kiasi gani hatuwezi kufanya biashara ya binadamu. Hatuwezi tukauza mtoto wetu sisi. Wewe unatuchukuliaje sisi? Ni kweli sisi maskini, lakini hatuwezi kufikia huko. Baada ya hawa jamaa kukataa hilo jambo, ile hali ya kufanya exchange ya watoto ikaanza kupamba moto sasa. Basi ikaa inaanza taratibu. Mahakama ikawa imeshauri waanze hili jambo taratibu taratibu. Weekends watoto wakawa wanabadilishana, mmoja anaenda kwenye familia ya kimaskini, mwingine anaenda kwenye familia ya kishua kila weekend. Lakini sasa hawa watoto na wenyewe mambo yakawa magumu kidogo kwao, kwa sababu kila mtoto ametoka kwenye familia aliyolelewa kwa namna yake. Kwa familia ya kina Midori, watoto walikuwa wananyooshwa. Mtukio uwe na adabu na heshima, ule kwa adabu, kwa staili fulani, yani uwe umenyooka. Na Keita amelelewa akiwa amenyooshwa kweli kweli. Mtoto ana heshima, ametulia, ni mtulivu na ana focus kweli kweli. Sasa yeye Rusi, sijui Ryusi tunamuita, alikuwa ametoka kwenye dunia yenye makelele mengi, michezo kibao na uhuru wa kutosha yani. Kitu ambacho Ryota ilikuwa ni ngumu kuelewa. Unawezaje kumlea mtoto kwa namna hii? Na hilo jambo likawa limewafanya kwamba wagundue kwamba kwenye familia nyingi kuna tofauti nyingi, sio tu tofauti za kiuchumi, lakini kuna tofauti za namna ya kupenda watoto na namna ya kulea watoto. Sasa wakati wanaendelea kubadilishana watoto kila weekend, tension ikaanza kukua bwana. Maswali magumu yakaanza kuingia. Swali kubwa likiwa kwamba je, damu pekee ndiyo inayoweza kudetermine kwamba mimi ni mzazi wa mtu? Kwa sababu yule kijana aliyetoka kwenye familia ya kimaskini ikawa ni ngumu sana na yeye kuja kuishi na hii familia ya kishua, kwa sababu alikuwa ameshazoea kukaa na ndugu zake kule upande wa pili, na huku yuko peke yake. Ingawa ni maisha mazuri, lakini yuko peke yake. Na hapa kelele hakuna. Kule kwao ilikuwa ni kelele, mara mama karusha kiatu, mara mara oh, mara. Yani mambo ni kibao yani. Ukikaa kidogo huku jirani anamwaga mayonnaise, kelele kibao, amefungulia sabufa mpaka kule kudadadeki. Sasa mambo ya uswahilini tena. Na dogo aliona kabisa hapa si nyumbani kwao. Na baba yake mpya bwana Ryota alikuwa ni mtu ambaye hana muda na yeye hata kidogo. Muda mwingi yupo kazini, anapambana na kazi yao. Alikuwa hampi upendo wowote wa kibaba. Rayus alikuwa amezoea kuwa karibu na baba yake, kucheza, kucheka na baba yake, kumkosea baba yake, kupigwa kibao dakika yoyote. Alikuwa ameshazoea maisha hayo. Lakini Midori akaanza kujitahidi yeye angalau kufanya mambo yawe rahisi kwa huyu mtoto. Akanamtengenezea nafasi ya kumfanya aonekane yeye ni mama yake. Lakini bado ikawa ni ngumu sana. Na lile gap likawa linapungua, yule mtoto akawa na adjust taratibu, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Ilichukua muda mwingi sana. Lakini kitu cha ajabu kikatokea. Yule mtoto baada ya kukaa pale, huzuni na upweke ukawa umemjalia. Ikambidi atoroke bwana. Akatoroka kurudi kule nyumbani kwao, kwa sababu kule ndiko alikodhani ni kwao. Kule ndiko alikojiona yeye yuko na amani, yuko na furaha muda wote. Hakupoi, hakuboi yani. Sasa baada ya mama yake kumtafuta sana bila kumuona, baadaye wakawa wameshajua kwamba amerudi nyumbani kwao. Ryota baba yake akawa ameenda haraka kwenda kumchukua. Sasa jamaa akiwa ameenda pale, amegonga mlango, amemfungulia. Sasa Yudai akaamua kuleta utani pale. Akamwambia, ndugu yangu vipi bwana, kama mtoto hakutaki, kwa nini mimi usiniachie watoto wote niwalee kama ulivyokuwa unataka wewe uwachukue wote wawili? Maneno yale yalimuumiza sana Ryota. Jamaa alikuwa anaongea utani, lakini yakawa yameingia ndani, yamemtandika kweli. Ryota akatamani hata kumtandika jamaa na ngumi pale, lakini alikuwa hawezi tena. Sasa akameliona hili jambo na akanafikiria namna gani la kulitatua, kwa sababu jamaa alikuwa anapenda kufanya utatuzi wa mambo kisomi yani. Akasema sasa nitatengeneza strategy na discipline kwa ajili ya huyu mtoto. Na kusema kweli, usiku alivyokuwa nyumbani wamelala, akaanza kujifikiria mambo mengi sana. Je, hili jambo ni la muhimu kiasi hiki kweli? Ni la muhimu kwa hawa watoto? Je, watoto wataishije kama hawawezi kuyaishi hayo maisha ya wazazi wao? Na kweli bwana, mambo yakaanza kumjalia kichwani, na Ryota kwa mara ya kwanza akawa binadamu, sio yule mtu ambaye anawaza kazi tu na mafanikio. Akaanza kuiwaza na kuifikiria familia yake. Sasa wakiwa ofisini kwao, bosi wake akamshusha cheo. Akamwambia Ryota, sikiliza, najua huna muda na familia yako, nitakushusha cheo ili uweze kupata muda zaidi na familia yako. Hilo jambo likawa limemshtua sana Ryota. Hii kazi haina mambo mengi kama ambavyo yeye amekuwa akifanya. Na honestly ilikuwa ni ngumu yeye kuweza kumanage kufikiria kwamba hilo jambo angeweza kulifanya. Kwa mara ya kwanza Ryota akaonekana kuwa na huzuni kweli bwana. Baada ya kupunguziwa majukumu ya kazini, sasa yeye pamoja na mkewe Midori wakaanza kutafuta muda zaidi wa kujiengage na mtoto wao. Wakajitahidi kujifanya wako tayari kumlea na kumfanya mtoto wao afurahie maisha. Lakini kila walichojaribu kukifanya, yule mtoto akaendelea kukaa mbali na familia yake na mama yake pamoja na baba yake. Lakini kuna kipindi kingine wakawa wanawachukua wanaenda kukutana na ile familia ya kule, angalau washinde pamoja, kutengeneza bondi ya namna nyingine labda. Siku moja jioni Ryusei akawa anamwangalia sana Ryota baba yake. Na baadaye dogo akasema, baba, nataka kwenda nyumbani. Akamwambia kwamba mimi hapa sio nyumbani kwetu. Ryota pamoja na mkewe Midori wakawa wamerealize kwamba hawawezi kulazimisha mtu kuwa na furaha. Siku inayofuata wakamchukua Ryusei kwenda naye nyumbani kwao. Walipofika pale kwenye ile duka la kufanya repair, ambapo baba yake alikuwa anafanya repair za simu sijui na redio na hivi, wakawa wamemkuta pale akiwa na Yudai pale pamoja na mkewe. Na ile wamefika tu, dogo akasema asante sana, nimefika nyumbani. Lakini Keita naye alikuwa hapo hapo. Keita akachomoka, akaanza kukimbia. Hakutaka kuwakimbilia wazazi wake kwamba anataka kurudi nyumbani kwao yeye, lakini akakimbia nyuma na kuanza kukimbia kweli kweli. Hakutaka kuwa karibu na mtu yoyote. Ryota akamfuata, na inaonekana kabisa hata Keita alikuwa hayafurahii maisha ya nyumbani kwao, kwa sababu baba yake alikuwa hana muda na yeye hata kidogo. Familia hii ya maskini angalau walikuwa wanaweza kumpa furaha, lakini baadaye Ryota alivyomkuta kijana wake, akamuona mtoto wake, akamuona kama huyu ni mtoto wake kwa sababu ameishi naye muda mrefu, akamkumbatia kwa hisia sana. Kwa mara ya kwanza Ryota akawa amemuona huyu sio kama tu mtoto mwingine yeyote, lakini kama mtoto wake wa kumzaa. Na hapo Ryota akaanza kumwambia mtoto kwamba naomba unisamehe mwanangu, mimi sijawa baba mzuri kwako, nimekuacha siku nyingi sana, yamkini uliteseka, yamkini ulitaka upendo wangu lakini sikukupa, na nimefanya makosa mengi sana. Maneno yake yalikuwa ni maneno mazito sana ambayo mtu mzima kumwambia mtoto mdogo kama huyu yamkini ingekuwa ngumu mno. Akaendelea na kusema kwamba niliamini kwamba kutafuta pesa na kuwa na hela nyingi ni kitu bora zaidi kuliko muda wangu mimi na wewe, lakini nilikuwa ni muongo, nilikosea mwanangu. Na jamaa aliyatoa yote ya moyoni mwake, akamkumbatia kijana wake na kuyamaliza mambo yote, na akasema kuanzia sasa wewe sio mtoto kama watoto wengine kwangu, wewe ni mtoto wangu wa damu yangu, na hilo halitosahaulika wala hakuna atakayekuja kuliharibu. Ninakupenda sana. Basi kama umefika mpaka hapa mwisho, ninakukubali ile kinoma noma. Sasa huu ni ule muda wa kusoma zile komenti zetu za kishujaa, au vipi? Huyu anasema naitwa Christopher Mwangi. Oya mwamba, unatisha sana kaka, ningependa nikuite King of Recap. Naitwa Christopher Mwangi kutoka 254 na tunakupenda sana kinoma noma. Afu kaeka makopa kopa hivi. Oya Christopher mwanangu, mimi nakukubali kinoma mwanangu. Watu wa 254 oya, watu wa Mombasa, wa Nairobi, naona mnatisha sana huko wanangu, mimi ninawakubali ile kinoma yani. Huyo anaitwa Ntongwa Tambi Tabia Moz. Jina gumu hilo. Ananiambia oya mwamba, unatisha sana kaka, ningependa nikuite King of Recap. Huyu naye anasema nataka niite King of Recap. Oya, nalipokea hilo jina, naitwa King of Recaps. Au vipi? Anaitwa Ntonga wa Tabia, natoka Mozambique. Oya wanangu wa Moza, Moza ni aje Moza. Oya Kileno kinaendaje huko wanangu? Mimi nawakubali sana watu wa Mozambique na nawapa respect sana wanangu. Huyu anaitwa Official Ushindi. Anasema DJ what's up bro? Oya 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 Ushindi, what's up, what's happening? Na kukubali sana mwanangu. Anasema mimi ni Ushindi Pasco, one of the best fan wako. Nakupenda sana sana sana, ila ile movie yako ya ulokuwa unaigiza oya, mimi sijai kuigiza mwanangu, imeishaje? Maana ilikuwa good sana. Don't forget, I love you bro, I appreciate what you doing, thank you so much. Oya mwanangu Ushindi, nakukubali sana mwanangu, asante sana, respect nyingi kwako, salute. Huyu anaitwa Sosa X Queen Pub. Ay, jina lako gumu bwana. Anasema yani nakupenda unavyotafsiri sana na kuomba utupe movie kama hizi za Kikorea ziwe nyingi, makopakopa ya maana sana. Oi, na mimi ninakupenda ile mbaya yani, bila wewe mimi siishi yani. Nikinywa maji na kuona kwenye kikombe. Huyu anaitwa Mohamed nadhani Abdullah anasema kaka nakukubali mzee wa mayonnaise. Napatikana Zanzibar, karibu sana ukifika respect. Oh ya mwanangu, Zanzibar huwa mimi nakuja mara kibao sana. Zanzibar ni nyumbani yani. Nikija nitakushtua siku moja. Huyu anaitwa Aisha nadhani. Anasema na mimi naomba usome komenti yangu. Nakupenda kinoma noma. Kaka yangu wa maana from South Africa, movie zako ni balaa. Thank you so so much. Na mimi nakukubali kinoma noma. Komenti yako hiyo nimeshakusomea. Huyu anaitwa Najma Omar anasema naona na leo nimechelewa tena da, lakini sina jingine zaidi ya kukubali tu na kupenda. Napenda kazi zako, napenda kazi unayoifanya. Mungu akutangulie kila hatua. Da ise, nashukuru sana kwa maombi hayo. Maombi hayo ni makubwa sana, yananipa nguvu ya kuendelea kufanya hii kazi kwa ajili yenu. Wakati mwingine majukumu yananibana, lakini kwa sababu ya ninyi ambao mnaniandikia komenti zenu, mnanifanya niendelee kupambana pamoja nanyi. Oya wanangu, ninawakubali ile kinoma noma. Achia komenti yako hapo chini, nitaisoma. Movie ijayo nitasoma komenti nyingi zaidi. Niguse watu wengi, alafu itakuwa ni respect, si ndio wanangu? Sasa ukiachia comment usiache kulike. Ukilike bwana, video zetu zinakuwa zinaenda sana wanangu. Alafu kama huja subscribe basi subscribe kwenye channel yetu, kwa sababu ni 80% ya mnaoangalia hizi video hamja subscribe. Jamani, kwani kubonyeza hiyo subscribe button ina shida gani ndugu zangu? Bonyeza hiyo button, we subscribe tu, mengine yatajileta au vipi?